Kwenye masuala ya unyang'anyi wa kutumia silaha kwa maana ya mapanga, vijana maarufu wamepewa jina la Panya Road. Sehemu ambazo zimeathirika ilikuwa sehemu ya kwanza ilikuwa maeneo ya Tabata, lakini kazi kubwa ikafanyika jeshi la polisi kufuatilia eneo lile, wakakamatwa watuhumiwa kadhaa na eneo lile likawa limedhibitiwa. Baadaye likaibuka kundi lingine ambalo lilifanya uhalifu wa namna hiyo maeneo ya Chanika, kata ya Chanika na Zingiziwa, kwenye mitaa mitatu, lakini jeshi la polisi lilifanya jitihada kwa kushirikiana na wenyeji, tukafanikiwa kukamata baadhi ya watuhumiwa 10 na mpaka sasa hivi wamefika wengine 15 ambao wametoa ushirikiano mkubwa wa kutueleza wapi baada ya kufanya matukio yale vile vitu vinauzwa na vinara wa kununua mali ya uwizi kina nani. Lakini hivi karibuni pia yameibuka matukio kama yale maeneo ya Kunduchi Mtongani, makundi mengine ya vijana kama wale wale ambao umri ni ule ule ambao nimeutaja. Tukio hilo limetokea hivi karibuni na jeshi la polisi lilifuatilia kwa karibu, limefanikiwa kukamata watu 6 ambao wanahojiwa, ambao kimsingi wanasaidia kueleza wenzao wako wapi na kwa nini wanafanya matukio ya namna ile, na baada ya kupora vitu vile wanapelekwa sehemu gani. Kilichobainika katika matukio haya ya vijana, baadhi ya vijana ambao tumewakamata tumebaini kwamba waliacha shule darasa la 5 na wengine darasa la 6, lakini baadhi yao wengine wanavuta bangi. Wanasema kabla ya kufanya matukio lazima wawe katika mazingira ambayo yanaweza akawapa ujasiri wa kufanya matukio mabaya. Ndio maana mtu anaporwa simu kwa kukatwa panga. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limekuwa likifanya jitihada kubwa za kuzuia matukio haya kwa kushirikiana na wenyeviti wa serikali za mitaa ambao ndio waangalizi wa karibu wa vikundi vyetu vya ulinzi shirikishi, na maeneo ambayo yamekuwa yakifanya mifumo hii ya ulinzi shirikishi kwa kusaidiana na polisi kata, ambao kila kata ya Dar es Salaam imepewa mkaguzi, askari polisi mkaguzi, lakini wanashirikiana na wakuu wa himaya, maeneo yale yameendelea kuwa salama. Na maeneo ambayo yameathirika ni maeneo ambayo kumekuwa na ulegevu wa vikundi vya ulinzi shirikishi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limeendelea kushirikiana na wenye viti wa kamati za usalama wa wilaya kuratibu mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini pia kufanya ufuatiliaji wa makundi mengi ya kihalifu ambayo yalikamatwa na kupelekwa kwenye vyombo vya sheria. Wengi wa makundi hayo wamemaliza adhabu zao kule walipopelekwa, wamerudi wa makosa mbalimbali, wamemaliza adhabu zao, lakini wengine kwa kutumia mifumo yetu ya kisheria ambazo ni haki za kisheria wamekata rufaa kwenye nafasi za mahakama ya chini ambazo walipatikana na hatia, na rufaa zao baada ya kukubaliwa basi wamepewa nafasi ya kuachiwa.